Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Washindi wa Yesu, haleluya. Sijasikia vigelegele vya kina mama. Bwana asifiwe. Sijaona makofi ya shangwe watu ambao wanakombolewa na Bwana. Haleluya, haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana ambaye ametupa siku ya leo ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 9. Ni katikati kabisa katika mwezi huu wa 9. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu ambayo ametupa, si akili zetu wala nguvu tulizo nazo. Na nilete kichwa hichi ambacho nimekiandaa kutokana na majira tunayoyaendea, majira ya mavuno. Sadaka ya mavuno inabeba baraka ya kupata faida. Kama unaweza ukaandika, andika. Kama unaweza ukaandika kwenye ufahamu wako, andika. Sadaka ya mavuno imebeba baraka ya kupata faida. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaumba dunia, alimuumba mwanadamu na akamwambia mwanadamu maisha yake yawe ya faida. Hakumuumba mwanadamu apate hasara. Alimuumba mwanadamu kwa ajili awe wa faida maisha yake yote. Na katika baraka kwenye Biblia, baraka ya kwanza kabisa ambayo Mungu anambariki mwanadamu ni katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 28. Hii ndio baraka ya kwanza kabisa Mungu mwenyewe anamtamkia mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Baraka ya kwanza kabisa ambayo Mungu amempa mwanadamu ni baraka ya kuwa mtu wa faida. Anamwambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo baraka ya kwanza ni baraka ya kuongezeka. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na wale watu wawili Adamu na Eva walipopewa ile baraka wakaipokea. Na sasa tunaona dunia ya leo ina watu bilioni wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ile baraka ya Mungu. Kwa sababu ya lile agizo la Mungu. Na Mungu ili akubariki kuna kanuni ambazo ni lazima uzifanye. Kanuni ya kwanza ambayo Mungu akubariki ni kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Na sadaka ya kwanza kwenye Biblia ni sadaka ya mavuno. Sadaka ya kwanza kabisa inayotajwa kwenye Biblia ni sadaka ya mavuno. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 4 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 7. Mwanzo mlango wa 4 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi ya sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa wanyama wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akambariki Habili na sadaka yake. Kanisa, Bwana asifiwe. Watoto wawili wa Adamu na Eva ambaye ni Kaini na Habili. Na sijajua walipata wapi hii elimu ya kutoa sadaka, lakini ndio mahali pa kwanza kabisa tunaona watu wanaopeleka sadaka ya kazi ya mikono yao, sadaka ya mavuno. Alafu anaeleza watoto wa nyumba moja, watoto wa baba mmoja na mama mmoja ambaye ni Kaini na Habili. Wanaeleza kwamba Kaini akatoa sadaka kwa Bwana ya vitu ambavyo Mungu amembariki, Na tujue kabisa kwamba yeye Kaini alikuwa ni mkulima na Habili ndugu yake alikuwa ni mfugaji. Kwa hiyo Kaini akaleta sadaka ya mavuno ya vitu vya ardhi ambazo amelima ardhi, Mungu akambariki akaleta. Lakini Biblia inaeleza habari ya sadaka ya Habili, na sijui kwa nini haikueleza habari ya sadaka ya Kaini kwa urefu, ilieleza sadaka ya Habili kwa undani zaidi. Anasema kwamba yeye Habili alikuja na sadaka ya wazaliwa wa kwanza, ya wanyama walionona, mifugo walionona, wakaleta kwa Bwana, na Bwana akambariki Habili. Kaini si kana kwamba hakupata, alilima akavuna, lakini akapeleka vilivyo vinyonge kwa Bwana. Lakini yeye Kaini akapeleka wanyama walionona. Amepita kwenye banda lake akachagua kuku wazuri, akachagua nguruwe wazuri, akachagua ng'ombe wazuri, akachagua mifugo iliyonona, akapeleka kwa Bwana. Na tukumbuke wakati ule sadaka ilikuwa ni ya kuteketeza, burning offering. Walikuwa wanatoa sadaka ya kuteketeza, walikuwa hawapeleki kwa kuhani, maana wakati huo kuhani hakuna. Kwa hiyo walikuwa wanapeleka sadaka inateketezwa. Kwa hiyo Mungu akapokea sadaka ya Habili, hakupokea sadaka ya Kaini. Si kana kwamba Mungu alikuwa anahitaji mavuno ya Kaini ale. Mungu hali chakula kama sisi, wala Mungu hali nyama kama sisi. Alichokuwa anataka ni kiwakilishi cha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hapa hawajaelewa kanuni ya kumtolea Mungu. Nataka nikwambie kanuni ya kwanza ya kumtolea Mungu ni moyo ulio safi. Mungu aliangalia moyo wa Kaini, akaona magunia aliyovuna, akaona maharage yaliyoko ghalani, alafu akaangalia na kitu ambacho amekileta kwa Bwana havina mahusiano kabisa. Mungu akaikataa sadaka yake wazi wazi. Alikataaje? Kwa sababu wakati ule wanachoma sadaka, kwa hiyo wakati anachoma sijui ni maharage, sijui ni mahindi, ule moshi haukufika mbinguni, ukapinda pinda ukaishia duniani. Lakini sadaka ya Habili moja kwa moja Biblia inatuonyesha kwamba ilinyooka moja kwa moja kufika mbinguni, ikionyesha kwamba Mungu amembariki Habili. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapotoa sadaka, tunapoendea hili juma la mavuno, na mavuno ya mwaka huu yatakuwa ni ya kishindo sana. Bwana asifiwe. Na sio ya kishindo tu kwa sababu ya usharika umepata mapato, lakini utakuwa ni kishindo kwenye familia yako jinsi ambavyo utabarikiwa. Lakini wale watoao kwa moyo wa kupenda. Mungu anachoangalia sio wingi wa sadaka. Wewe njoo hata na gari limebeba fedha, lakini kama moyo wako haujamlingana Bwana, kwa Bwana ni bure tu. Mungu anachoangalia ni moyo ulio nao, moyo wa kupenda. Biblia inatueleza kabisa juu ya sadaka ambayo yule mwanamke mjane alitoa senti 2, na Yesu alikuwepo kwenye ibada kama hivi. Watu wakatoa mafedha, wakatoa na mavitu, wakatoa na madhahabu. Yule mama akaangalia mfukoni mwake akajikuta ana senti 2, akaona ni hizi hizi kwa Bwana, akapeleka. Yesu akainuka akawaambia watu, akasimamisha ule msafara wa sadaka, akasema no, subiri ni kwanza, kuna mtu ametoa zaidi. Ni nani? Kuna mama ametoa senti 2, tena ni mjane. Watu wakashangaa. Yaani sisi tumetoa mabilioni, tumetoa mizahabu yetu, yaani huyu wa senti 2 ndo katoa sana. Yesu alichoangalia wakati watu wanatoa sadaka, alienda moja kwa moja kwenye moyo wa kila mtu. Akaangalia huyu anatoa tu vilivyomzidi, huyu anatoa tu chenchi zake. Akamwangalia yule mama, akaona amefanya kwa moyo wake wote na moyo wa kupenda. Mungu angalii wingi wa sadaka, Mungu anaangalia moyo. Wengine mnaenda mpaka mnaambiwa mtoe sadaka za kujimaliza. Wewe, sadaka ya kujimaliza ni moyo wako, jimalize kwa Bwana. Bwana asifiwe. Jimalize kwa Bwana. Yaani ukiomba sadaka kujimaliza, wewe jimalize kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Siku ya leo nataka nitangaze mwaka wa faida kwako. Wewe ulifanya kazi kwa hasara, mwaka huu ukawe wa faida kwako. Ukawe ni mwaka wa kuinuliwa tena. Kwa njia ya sadaka ya mavuno, ukawe ni mwaka wa kupata faida. Usiwe ni mwaka wa hasara.
Ninatangaza mwaka wa faida kwako. Elimu yako na cheti ulicho nacho kikawe ni cha faida kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Watu hawajajua namna ya kumtumikia Mungu. Moyo wa kupenda, moyo ulio safi, sio wingi wa sadaka, sio wingi wa maneno, moyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunashindwa kubarikiwa, tunasema watumishi wanakula tu. Sasa sisi mnafikiri tule wapi? Tule mbinguni, humu humu duniani. Bwana asifiwe. Usifikiri tunakuwa na vitambi hapo ukafikiri kwamba ni maombi, ni ugali na nyama ambazo tunakula. Lakini hatuleti kwa mtu, tunaleta kwa nani? Kwa Bwana. Watu wengi wanagombana na Mungu. Mungu anataka kuwabariki, lakini anapotazama haoni moyo wa kutoa. Ngoja niwaambie kitu cha baraka sana. Mnafikiri Mungu alimtaka Isaka afe? Si kana kwamba Mungu alikuwa anamtaka Isaka afe. Maana Mungu alimwambia Ibrahim, nenda ukatoe sadaka, na sadaka ambayo unaitaka ni ya mtoto wako. Mungu alichokuwa anasubiri kwenye hii target, huyu nimempa mtoto akiwa uzeeni sana, amepita kwenye maneno sana, alafu na Sara amekoma kuzaa, lakini mimi nikampa mtoto. Ninataka niangalie huyu ananipenda kweli au. Japokuwa Ibrahim alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Akaenda Moria. Wakati anatoka nyumbani hakumwambia mke wake kwamba tunamtoa Isaka sadaka. Alinyamaza kimya. Ende kawa angemwambia Sara, angemwambia we shindwa na ulegee. Lakini akanyamaza kimya. Akamwambia mke wangu Sara, tunaenda kutoa sadaka na Isaka. Wakati wamechukua vijana wawili watatu wanaenda Moria, ilikuwa sio safari ya siku ya karibu sana, ilikuwa safari ya siku tatu. Wanatembea mchana na usiku, hawapaoni mahali pa kutoa sadaka. Walipotembea baada ya siku tatu, Mungu akamtokea Ibrahimu, na Ibrahimu akaona mahali pa mbali sana kwenye mlima mmoja unaoitwa Moria. Akawaambia wale watu ambao amekuja nao, wale wafanyakazi wenzake, akawaambia kaeni hapa, kuna mahali mimi nakwenda na Bwana, kuna jambo langu mimi na Mungu na mtoto wangu. Wakati Isaka amebeba kuni, amebeba na kisu, amebeba na kiberiti, lakini akiwa njiani akamwambia baba, kanuni yetu kutoa sadaka huwa tunabeba na mwanakondoo. Vifaa vyote vipo vya kutoa sadaka, lakini yuko wapi mwanakondoo? Akamwambia twende, Bwana atatupa. Angemwambia ni wewe, angemtoroka. Mungu anachoangalia ni kiwango cha moyo wa kupenda. Angeweza ni mtoto pekee na amepata uzeeni. Oh, alafu Mungu anamtaka. Angalia Mungu anachoangalia. Anaangalia moyo. Alipofika pale akamwambia Isaka, hakuna njia nyingine. Akamkamata, akamfunga, akawa ameandaa na madhabahu, ameweka na moto tayari. Mungu akatokea akamwambia Ibrahim, tulia, nimeona moyo wako. Ninachotaka sio inamtaka Isaka, ninachotaka ni moyo wako. Nami nimeona kwamba unampenda Bwana. Haleluya, haleluya. Yaani mpaka amemfunga, Mungu amenyamaza. Mpaka amemweka kwenye kuni, Mungu amenyamaza. Ile anataka kumchinja, Mungu anamwambia Ibrahim, stop. Ninachotaka sio huyu, ninachoangalia ni moyo. Haleluya, haleluya. Na baada ya hapo Mungu akampa mwanakondoo. Unafikiri kwa nini Mungu hakuahirisha kutoa sadaka? Akamwambia, najua huko porini hamna mwanakondoo, angalia upande wako mkono wa kuume. Akaona kondoo. Akamwambia huyo mchukue, kwa sababu madhabahu imeshaandaliwa, toa sadaka. Badala ya Isaka akafa mwanakondoo. Mungu alichoangalia, anaangalia moyo wa Ibrahimu. Na baada ya kutoka pale, Mungu akamwambia, akaapa. Ndio mara ya kwanza kwenye Biblia Mungu kuapa. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza. Baraka zile zile alizombariki Adamu na Eva, anamtamkia Ibrahimu, anamwambia nitakuongeza kwa sababu ya hii sadaka, kwa sababu ya moyo wa kupenda nitakuongeza. Ni maombi yangu katika mwaka huu 2024, Bwana akakuongeze, Bwana akakubariki, Bwana akakuinue. Ninatangaza mwaka wa faida kwako. Haleluya, haleluya. Ngoja tusome kitabu fulani. Mungu ndiye anayetufundisha kupata nini? Faida. Kitabu cha Isaya 48.
Muda wetu sio rafiki, lakini Roho Mtakatifu anatuongoza. Isaya 48 mstari ule wa 17. Isaya 48 mstari ule wa 17. Sikiliza Biblia inavyosema. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna siku moja hapa nilifundisha nikasema, tamani sana kupita kwenye njia ya Mungu. Japo sio rahisi sana kuijua njia ya Mungu. Maana Methali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Biblia inasema anajitambulisha kwa Isaya, anawaambia kwamba taifa la Israeli kwamba mimi ndimi Bwana nifundishaye mtu kupata faida. Mungu hakukuleta duniani upate hasara na mtaji wako mdogo. Mungu hakukuleta upate hasara. Yuko Bwana afundishaye mtu kupata faida. Haleluya, haleluya. Kwenye kazi ulio nayo Bwana akakufundishe upate faida. Kwenye biashara ulio nayo Bwana akakufundishe upate faida. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ngoja nikwambie. Watu wanajidharau sana hapa, wanafikiri kwamba majira na nyakati hayawezi. Ngoja tusome kitabu cha Mwanzo 28. Mwanzo 28. Kuna mtu amechoka kabisa, amekuwa amepata hasara, anasema mbona sioni mafanikio, nimetoa sadaka. Ngoja nikufundishe. Kitabu cha Mwanzo 26 mstari ule wa 12 na kuendelea. Nitasoma kwa haraka kidogo. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, maana yake wakamchukia, wakamwonea wivu. Na vile visima vyote vilivyochimbwa na watumwa wa baba yake siku ya Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba visima vya maji yaliyo. Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Na akaviita majina kufuatana na majina walivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakavichimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana naye na wachungaji wa Isaka, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Esek, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombana kingine, na hicho tena wakagombana, wakakigombania. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukugombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akisema, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kanisa, Bwana asifiwe. Isaka mtoto wa Ibrahimu, baba ambaye amebeba baraka, amekaa kwenye nchi ambayo babake alikuwepo. Njaa ikapita, njaa ya miaka 3 ikampiga Isaka. Isaka akatoka akaenda kwa Wafilisti kwenye eneo moja linaitwa Gerari, akakaa huko. Biblia inatuambia Isaka akapanda mbegu katika nchi, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Yaani kila kimoja kipimo, Kama ni gunia moja lilileta gunia 100. Kama ulikuwa na shilingi 100 ikaleta shilingi 100, 100 nyingine 100. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na shilingi 100,000 ikaleta laki laki 100. Bwana asifiwe. Mwaka ule ambapo Isaka alipanda mbegu. Tukumbuke kwamba amepita kwenye hasara ya njaa. Lakini kuna mwaka ambao yuko kwenye nchi ya ugenini. Kwa sababu Isaka alitaka kwenda Misri, Mungu akamwambia usiende Misri. Kaa, nenda Gerari, nenda kwa Wafilisti ukakae huko. Wakati anakaa pale na Wafilisti wenzao kuna njaa, Wafilisti wakamwona ni mwenzao. Watu wa mji wa Gerari wakamwona ni mwenzao. Lakini alipoanza kupanda mbegu, alipofungua shamba, alipoanza process ya agriculture, akaanza kulima, Biblia inasema akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kila kimoja. Mungu akambariki sana, akamzidisha wanyama, akazidisha mifugo. Alikuwa ni mkulima mpaka Mungu akabariki mpaka mifugo. Baraka za Bwana zikishuka hazichagui, zinashuka sehemu zote, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye biashara. Alivyoamua kumbariki Isaka, akambariki na mifugo, akambariki na kuwa na watumishi wengi. Mfalme Abimeleki na watu wa Gerari wakamhusudu, manake wakamchukia. Yaani alikuja hapa mgeni, imekuwaje amefanikiwa kabla yetu? Tulikuwa wote tunapigwa na njaa, imekuwaje? Yuko Mungu afundishaye watu kupata faida. Haleluya, haleluya. Hatuambii kwamba watu wa Gerari walilima. Tunaambiwa Isaka alilima kwenye nchi ya Gerari na Bwana akambariki mwaka ule ule. Kuna mahali mtu uko Gerari, nchi ambayo sio ya kwenu, kwenye ofisi ambayo sio ya kwako, hapo hapo Bwana atakubariki. Yuko Bwana atufundishaye kupata. Akabarikiwa, watu wakamchukia, wakavifukia visima. Isaka akaona huu si wakati wa kukaa kimya, ninaenda kuchimbua visima ambavyo walivifukia hawa Wafilisti. Wakamfukuza, wakamwambia ondoka kwetu. Unajua kuna baraka ambazo Mungu anakubariki, alafu kuna watu wanagombana na wewe kwa hizo baraka. Unajua hawagombani na wewe, wanagombana na Mungu aliyekupa hizo baraka. Haleluya. Wakaamua, wakamwambia ondoka kwetu. Hakukataa kuondoka, maana anajua Mungu ampae faida. Akaondoka na Mungu huyo huyo ampae faida. Akaenda sehemu nyingine, lakini akasema no, nitarudi kuchimba visima. Akarudi. Alipoenda pale akachimba kisima cha kwanza. Unajua kufukua kisima ambacho kimefukiwa na watu wengine tena kwa hila, ina maana walivifukia sawa sawa. Kama wengine waliamua kuweka zege, wakaamua kuweka zege sawa sawa. Isaka akaja kuvifukua. Alipokuwa anavifukua maji yakatoka mazuri. Nyi watu wa Gerari, si mlikuwepo na hivi visima mlivifukia, mbona havikutoa maji? Sasa hivi nimekuja kuvifukua ndo vinatoka maji, mbona mnagombana na mimi? Akawaachia. Kuna watu Mungu anawabariki hata wakikudhulumu unawaachia. Haleluya, haleluya. Hakuna gharama kubwa kama ya kuchimba kisima. Akachimba visima walivyofufukia wenyewe. Wakati huo wana njaa, hawana chakula, lakini Isaka akaenda akachimba. Kuna mtu unachimba kisima hapa, lakini kuna watu wanavichukua. Waache wachukue. Akachimba kisima cha kwanza, yakatoka maji mazuri, wachungaji wa Gerari wakaja wakachukua, akawaachia. Akaenda kingine, akachimba cha pili, watu wa Gerari wakainuka, akawaachia. Akaenda kuchimba cha tatu. Alipochimba cha tatu, Mungu akamwambia stop, hamuingii tena. Akasema kwamba Bwana ametufanyia nafasi, yaani Rehobothi, nasi tutazidi katika nchi. Nataka nikwambie, kuna watu wamekuibia, kuna watu wamekudhulumu. Ninatangaza tena, hawatakudhulumu tena, hawatakuibia tena, hawatakufilisi tena. Yuko Bwana hatawanyamazisha. Haleluya, haleluya. Ninatangaza mwaka wa faida katika mwaka huu. Ninatangaza mwaka wa faida kwako wewe ulio kidato cha 4, ulio kidato cha 6, unayefanya kazi, ni mwaka wa faida. Haleluya, haleluya. Yuko Mungu atufundishaye kupata faida. Hakutuumba tuwe watu wa hasara. Kwa hiyo wakati wanamsagia meno Isaka, hawakujua baba yake alishawahi kutoa sadaka. Kuna watu wanakufanyia mabaya, hawajui jinsi gani wazazi wako waliomba kwa ajili yako.
Hujui una watu wangapi wanaomba kwa ajili yako. Waache washindane na wewe, watakutana na mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Hawajui Mungu uliye naye. Wakafikiri sasa tukimnyang'anya hichi na tukamfukuza huyu mtu hataongezeka. Unajua Isaka alikuwa bilionea wakati anafanikiwa akiwa kwenye nchi ya watu. Alikuwa na hela kuliko serikali. Mfalme akasema we huwezi kutuzidi, ondoka. Akamfukuza, lakini hawajafukuza baraka za Bwana. Kuna watu wanakufanyia vibaya kwa sababu ya baraka ambazo Mungu amekupa. Baraka ambayo Mungu amekupa ni baraka kuongezeka. Kuna watu wanakusagia meno kwa sababu ya baraka Mungu ambazo ameachilia. Nataka nikwambie, utaongezeka katikati ya watu wanaokuchukia. Utastawi katikati ya watu wanaokusagia meno. Ninatangaza tena, ukaongezeke katika jina la Yesu. Ukaongezeke kwa watu wanaokuchukia. Ukaongezeke tena mwaka huu 2024. Usije ukafa kabla hujaona baraka za Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Waache wakuchukie, lakini wanavyokuchukia ndivyo wanavyoongeza baraka. Hata kama wakamfukuza Isaka, Isaka akasema no, narudi kuchimba kisima. Wakachukua, wakachukua. Waache wachukue. Waache wafanye ni vya kwao. Yuko Mungu atakupeleka mahali ambapo hawatakichukua tena. Watakutana na mkono wa Bwana. Magonjwa hayatachukua tena hiyo biashara yako. Magonjwa hayatachukua tena afya yako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Funika macho yako, nataka nikuombee. Mungu wa Nazareti, Mungu uliye hai, wewe Mungu tufundishaye kupata faida, watazame washarika wa Kimanga, watazame watoto wako e Bwana. Wako waliofanya kazi miaka mingi wamekuwa ni hasara. Umewapa uzao, watoto wao wamekuwa ni mwiba. Baba, ninabatilisha, Baba, ninabatilisha hizo hasara zikawe faida. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, waliopata hasara miaka ya nyuma hawatapata hasara mwaka huu. Tunapojiandaa na sadaka ya mavuno, Baba utufundishaye kupata faida, Mungu ukatuelekeze. Yesu, ninakuomba nguvu yako na uweza ukatufunike. Linda familia zetu. Wako wanaopita saa hii kwenye kipindi cha magonjwa, kisukari, presha kupanda na kushuka, kansa, Mungu ninaomba ukawaponye. Ulioponya magonjwa yasiyowezekana, ukawaponye na watoto wako. Baba, ukatupe mwaka wa faida kama Isaka ulipompa mwaka wa faida, nasi tukaupata 2024 katika jina la Yesu Kristo, amen. Mbele nina ende nina.